Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua paseli za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Kazi ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Hakuna kazi ya tiba rahisi. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Watu wameshaona kama kazi ya tiba ni rahisi sana. Yaani huyo hajui tiba. Tiba sio kusema chukua hii, fanya hivi, hii ni kiboko, hii. Hiyo sio tiba. Hapana, tiba ni kufanya kitu mtu akafanikiwa, ndio tiba. Kwenye takiwa mtu afuate kanuni, misingi, sheria ili mtu afanikiwe. Na wengi wameshazoea shortcut, haraka haraka, ambiwa fanya hivi, kanunue hivi. Dawa ununui, dawa haiuzwi dukani ndugu yangu. Yaani dawa ya kumtibu mtu haiuzwi dukani. Unajua kuna wakati ukweli huwa unauma sana, lakini ndio ukweli. Wala mtu asikwambie fanya tu hivi na hivi tayari, huyo sio mganga. Mganga hawezi kukwambia fanya hivyo. Mganga atakupa kanuni, sheria na misingi ili wewe ufanikiwe. Inshallah. Tujifunze. Sisi wote tunasoma, sio kama tunajua sana, tunasoma, ndio maana inshallah. Na ukiwa unataka mvuto, yani huu ni mvuto ambao no, mbele za watu utakubalika sana. Yani utakubalika kweli kweli. Chukua mafuta ya njiwa mweupe, chukua mafuta ya njiwa mweupe, njiwa yoyote tu au mweupe, chukua tengeneza mafuta. Kisha chukua mafuta ya ngamia, pata mafuta ya ngamia, kisha chukua mafuta ya sungura. Haya mafuta ya wanyama watatu utachanganya pamoja yawe yenye kulingana ujazo, size. Baada ya kuyachanganya hayo mafuta, utakwenda utaweka kwenye chupa moja, alafu utakwenda kuyazika njia panda yakae siku 7 kwenye hilo chupa. Baada ya hapo utayatoa, utachukua kivumbasi. Utachukua kivumbasi, utachemsha chupa, utaliweka ndani ya maji yale, alafu unachemsha chupa ile ikiwa ndani ya maji yale yenye kivumbasi. Yani usifungue yale mafuta, hapana, yachemke wastani, yasichemke sana mpaka ikapasuka, yachemke wastani, alafu baadaye yatoe yale mafuta, yahifadhi sehemu. Inshallah mafuta anza kutumia kwenye mambo yako ya kuoga, kupaka na kadhalika. Utaona miujiza hayo mafuta. Mafuta yenye nguvu sana, yenye mvuto mkubwa sana. Inshallah. Hiyo ni njia moja ya kutengeneza mafuta hii ya wanyama watatu. Inshallah tengeneza hivyo. Sio kila njia unatengeneza hivyo. Hii ni kwa sababu ya hawa wanyama watatu ndio si kanuni zake. Sio ufanye kwenye kila mafuta hapa. Inshallah ni Sheikh Igwee 888. Tusome tujifunze, kazi ya tiba ni ngumu sana. Haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mihemuko. Mihemuko inapoteza watu wengi sana.